Ndani yetu. Tunazaliwa na vitu ndani yetu, lakini kuna wakati vitu hivi vinapotea, ndoto yako inapotea, inakufa, unakata tamaa, unavunjika moyo, halafu wakati mwingine unaanza kuangalia wanadamu kama ndiyo sosi ya kukuharibia maisha. Hapana, sio hivyo. Ndoto uliyokuja nayo, uliozaliwa nayo, huwa haiharibiwi na mtu yoyote, ila wewe ndio unaweza kuiharibu ndoto yako. Unaweza kuharibu mwenyewe. Dhambi inaweza kuharibu. Dhambi, kutokumwamini Mungu, kulalamika, kunung'unika. Nyamaza kimya, ndoto inatimia, ndoto yako. Nyamaza kimya, nyamaza. Biblia inasema ijapo wanaonekana wajinga, lakini hawatapotea njia yao. Kuna wakati ujifunze kunyamaza, jifunze kutulia, tulia. Na Mungu akishakupa ndoto na ukaelewa, tulia. Kuna haja ya kulia. Pita kwenye mapito yote, lakini tulia na Mungu. Pita kwenye matukio yote, pita kwenye majanga yote, lakini usiache kumcha Mungu. Pita kwenye majanga ya kila namna, lakini usipoteze mahusiano yako nani? Na Mungu. Usikose uvumilivu, lakini usiache kusamehe kwenye maisha yako. Usiache kusamehe. Na ukishindwa kufanya vitu vitatu hivi, ndoto yako itapotea. Itapotea sana. Hutaiona. Itazimika. Itazimika.